Nikushukuru sana ndugu mwandishi wa habari, naona umeamua kunivizia kwenye kona hii moja ili uweze kupata habari yangu ya leo, lakini nakushukuru sana, niko tayari, nitatoa maelezo mafupi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amehitimisha sherehe za Mei Mosi, na hotuba ya Mheshimiwa Rais kwenye sherehe za Mei Mosi kwangu mimi waziri ndani ya Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na timu ya watendaji wote, kwetu sisi ni maagizo. Ile hotuba kwetu ni maagizo, na tumeona kabisa yako mambo ambayo tunatakiwa kuyafanyia kazi kwa haraka sana, tena kwa muda ambao unatakiwa. Unajua, tusingependa kuona zile rangi za mama zile nyingine nyingine. Kwa hiyo ndio lazima tuanze utekelezaji haraka. Sasa hapa tunakimbizana, umeona jinsi ninavyokimbizana hapa, ni kwamba tunajaribu kupangana ndani ya ofisi kila jambo liweze kufanyiwa kazi kwa taratibu ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo leo toka asubuhi timu yetu imeanza kupitia mfumo wa taarifa za watumishi na mishahara ili kuona sasa tunakamilishaje sisi na wenzetu wa Wizara ya Fedha mahesabu ambayo yatapelekea sasa kuwa na viwango vipya vya mishahara kwa kada na makundi mbalimbali ya watumishi wa umma. Tunachotaka ni kuhakikisha kwamba itakapofika mwezi Julai mwaka 2022 jambo hili la mama linalohusiana na mishahara mipya kwa kada mbalimbali ndani ya utumishi wa umma liwe limeanza kutekelezwa. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwaomba sana maafisa utumishi wote nchini, kila mwongozo tutakaotoa na kila agizo tutakalolitoa na maelekezo tutakayoyatoa, kila afisa utumishi mahali alipo ahakikishe anasimamia maelekezo hayo kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa wakati, ili kila kitu kiende kadiri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nakumbuka kwamba kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais aliagiza masuala yanayohusu watumishi wa darasa la saba, lakini watumishi walioondolewa kwa vyeti feki, na hasa katika eneo lile la fedha ambazo zimehifadhiwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa tumekwisha kuwasiliana na mifuko ya hifadhi ya jamii kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu, kusudi jambo hilo nalo kwa muda mfupi liweze kuwa limekwisha kufanyiwa kazi kwa kadiri ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Nachoweza kusema tu kwa watumishi wa umma, wawe watulivu. Mheshimiwa Rais ahadi zake ninaomba niwaambie, na wamekuwa wakiziona na wamekuwa wakithibitisha.